Subhana wa Ta'ala ametujalia neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Leo kwenye pita pita zangu ninaungana na yeye waziri wa maswala ya ndani ya shule ya chuo cha anuwai cha Sigalagala, Bwana Kevin Kibet. Kevin Kibet, hujambo?
Sijambo kaka.
Ni wakati mwema na kupatia hii fursa na tunakutana hapa tena kwa gumzo letu. Hapo awali tulikuwa na wewe kabla uchaguzi wa chuo cha anuwai hujafanyika, na leo ni kwa neema ya Mungu ambapo umeweza kuchaguliwa. Unaweza ambia nini watazamaji wetu ambao wanatutizama kwa YouTube yangu ya Oscar Wesonga?
Naam, asante pia kwa fursa hii ama chance. Napenda sana lugha ya Kimombo.
No.
Natumai nitaweza kuchanganya.
Haina wasiwasi.
Nitaweza kuambia watazamaji wetu ya kwamba ninashukuru sana kwa kunipa huo wakati na fursa wa kuweza kuwaongoza, na pia niwaambie ya kwamba I'm very ready to bring change and revolution in the Sigalagala National Polytechnic Home Affairs Cabinet.
Moja kwa moja Bwana Kibet, najua maswala ni mengi lakini tutakuwa tunahusisha maswala ndogo ndogo ambayo tunaweza shughulikia kwa wakati huu mchache. Twende tu, uko na nafasi ya kuunda kamiti jinsi kwa katiba inavyokupa ile nafasi. Utatumia mbinu ipi ya kuchagua wale mamea ambao utafanya nao kazi?
Mbinu yangu ya kwanza ni inayoitwa inclusivity. Kwa inclusivity nitaweza kuwa na ule wa tunaita regional balance kwa lugha ya Kimombo, ili tuweze kupata envoys from all regions irrespective of where you come from, tuweze kuwa na envoys from all the regions katika taifa letu tukufu la Kenya.
Naam.
Kitu ya pili ni competency. Kuna ile hali ya kufanya kazi ama kuweza kufanya kazi. That's my second, what can I say?
Your second criteria.
My second criteria, yes.
Yes.
Kiingereza kilikuja na meli, tunaelewa.
Naam, tuendelee baba.
Naam, that's my second criteria, na nitaweza kufanya kazi na watu ambao wana ukakamavu katika kufanya kazi.
Nashukuru manake hapo tumepata mwongozo ama mwangaza kidogo. Na tukisonga mbele pia, hawa mamea ambao utawachagua kwa ile kamiti yako wanaweza pewa kama pesa ngapi kwa manufaa tu ya mtazamaji ambaye anatutizama pale chini?
Naam, mamea kwa kawaida hulipwa shilingi 500 kwa mwezi, ambayo hiyo ni kushukuru tu. Kusema ukweli ni kidogo, na ningekuwa na uwezo ningeweza kuongezea, lakini because of the financial committee ambayo pia ililalamika kuhusu the budget, nafikiri itaweza kubakia hapo.
Bwana Kibet, ulikuwa na manifesto yako karibu 4 ama 3 hivi. Na kupatia hii fursa utuelezee tu utatumia njia ipi kuhakikisha kuwa yale manifesto ulioagiza wana Sigalagala yanakuwa kwa rahisi ama yatakuwa yani utayatekeleza kiurahisi.
Kwanza kabisa ningependa kusema nina uhakika ya kwamba manifesto mengi ya manifesto hayo yataweza kutekelezwa, manake council ya 2020, mwaka wa 2020, ni council ambayo iko na bidii, ni council ambayo iko na watu ambao wako na ukakamavu sana kazini, na nimekuja na my work plan na tushapitiza kule mbele, na work plan yangu iko na hiyo manifesto, na nafikiri kufuatilia kwa muda na tutaweza kupata hiyo kazi kama imefanywa.
Kuna hili swala ambalo limekuwa likinikuna akili tangu jadi hadi wa sasa, Bwana Kibet.
Yes.
Ushaisikia watu wanaitwa ghost workers?
Yes.
Unaweza zungumziaje kuhusu ghost workers?
Ninawajua ghost workers, lakini ningependa kuambia comrades wa Sigalagala mwaka huu hatutakuwa na ghost workers, na mimi ni yule kiongozi ambaye ako very accountable, I'm not that corrupt, na wawe na imani nami ya kwamba hii mwaka tutafanya kazi ambayo itakuwa na ukora mingi.
Naam.
Asante.
Bwana Kibet, hapa kungali kwa ghost workers hapo niko na tashwishi.
Yes. Yes.
Unawaambia ati wakuwe na imani na wewe. Najua bado wanakujaribu.
Wakuwe na imani na mimi. Naam.
Wapatie imani na alafu kwa kama bado sijatamatisha Bwana Kibet, nataka nikupatie fursa ya sekunde 30 umuongeleshe tu yule mwana Sigalagala ambaye alikupigia kura. Alafu ndio tujue vile nafunganisha hii.
Asante. Naam, wanafunzi wa chuo cha anuwai cha Sigalagala, ningependa kusema ya kwamba niko tayari kufanya kazi nanyi. Ninashukuru kwa that chance you gave me, na nitaweza kufanya kazi nanyi in the best way possible. Tutafanya kazi tangu sasa hadi wakati nitakapotoka kwa.
Hiyo council, na muwe tayari kunipata wakati wowote ule mtakapohitaji usaidizi, and I'll be there for you. Asante.
Mpenzi mtazamaji, umekuwa na mimi Oscar Wesonga na waziri ambaye anasimamia maswala ya ndani ya chuo cha Anuai cha Sigalagala, Bwana Kevin Kibet. Ni kiongozi zaidi ya kiongozi, lakini tunatarajia ataweza kutekeleza wajibu wake. Umekuwa ukitizama tu hii chaneli yangu ya Oscar Wesonga, na kuomba mtazamaji usibanduke. Sadakta.
Asante sana.